Shauri hilo limeahirishwa baada ya majaji wa mahakama hiyo walioongozwa na Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman kusikiliza pingamizi la rufaa hiyo lililotolewa na wapinga rufaa lililodai kuwa uwasilishaji wa rufaa hiyo ulikuwa na mapungufu mengi, hivyo ni batili na litupiliwe mbali na mahakama hiyo. Miongoni mwa hoja zilizotolewa na upande wa wapinga rufaa kupitia kwa mawakili wasomi Alute Mughwai aliyekuwa akisaidiwa na Modesti Akida ni pamoja na kuwepo kwa mapungufu katika hati ya kukazia hukumu inayodaiwa kutolewa ikiwa haina muhuri wa mahakama wala tarehe iliyotolewa. Kutokana na mapungufu hayo ndipo wakili Alute Mughwai akiwa anatumia kumbukumbu za kesi kama hizo zilizokwisha tolewa maamuzi, akaiomba mahakama kutupilia mbali rufaa hiyo, akidai kuwa mawakili wa Bwana Lema wangepashwa kusahihisha mapungufu yaliyopo kabla ya kukata rufaa. Baada ya upande huo wa wapinga rufaa kutoa pendekezo hilo, upande wa wakata rufaa ukiongozwa na mawakili wasomi Method Kimomogoro aliyekuwa anasaidiwa na Tundu Lissu, nao walijibu hoja hiyo kwa kutumia pia kumbukumbu za kesi za namna hiyo zilizokwisha tolewa maamuzi na kuiomba mahakama isikubali madai hayo, kwani upande wao hauhusiki na mapungufu yaliyotajwa na kwamba ni makosa madogo ya kibinadamu, suala ambalo liliendelea kupingwa vikali na wakili Alute Mughwai. Pamoja na jitihada za jopo la majaji lililokuwa likiongozwa na Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman, Salim Masati na Natalia Kimaro za kutoa miongozo ya kisheria, mawakili wa pande zote waliendelea kuvutana huku kila upande ukiomba mahakama kukubali hoja zake. Hata hivyo, wakili Alute Mughwai ameiambia mahakama hiyo kuwa licha ya kwamba madai yao yakikubaliwa yanaweza kutengua hukumu ya awali iliyotengua ubunge wa Godbles Lema, haina maana kwamba ataendelea kuwa mbunge, kwani suala la kuhoji uhalali wa ubunge wake litakuwa liko pale pale. Vuta ni kuvute za mawakili hao wasomi ziliendelea kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7:30 mchana, na ndipo Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman akatoa maelekezo kwamba kutokana na muda wa kusikiliza kesi za rufaa katika mahakama hiyo kumalizika, shauri hilo litaahirishwa hadi litakapotangazwa tena. Baada ya kumalizika kutolewa kwa maamuzi ya shauri hilo, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wamefurika ndani na nje ya viwanja vya mahakama waliondoka kuelekea katika ofisi za chama hicho, huku Bwana Lema akiwataka kuwa watulivu na kuendelea kuwa na ujasiri, kwani hakuna lisilo na mwisho. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi hapa jijini Arusha, ambapo wafuasi hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wametawanyika baada ya maamuzi kutolewa. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, Asraji Mvungi, ITV.